Sekta ya elimu inabaki kukumbwa na changamoto si haba, haswa watahiniwa ambao wengi hawana mbele wala nyuma na wanalazimika kuishi kwa matumaini, ila hofu inasambaa.
Kifaa kile ni kipi?
Nyundo.
Hata hivyo, katika mtaa wa Maryland, mzazi mmoja amechukua hatua na kuandaa sehemu katika mtandao ambayo wanafunzi ikiwemo wanawe wawili ambao ni watahiniwa wanapata kusoma kama kawaida.
I approached parents and we had a meeting, and immediately they loved it. My target was the candidate students and they were very interested. Immediately we started, and right now I would say we are about over 50 students who are candidates, and now we are enrolling the class 7.
The first day, the learning, the teachers or the subject teachers came in, and the boy was with them, and the learning was, it was like a class setup.
Me and my friends organized classes after the classes we normally do, for 1 hour. So we get together, we revise for 1 hour, we interact with the platform very well. We have homework to do, we don't stay idle.
Tunatangamana na mzazi ambaye mwanawe amefaidi kutokana na masomo haya na anatueleza umuhimu na hata kuhimiza Wizara ya Elimu kufanya bidii ili wanafunzi wanaokuwa na wakati mgumu kufika shuleni kwa sababu moja au nyingine angalau wapate nafasi.
I think it's about time the central government, in liaison with the county government, we made these gadgets more affordable. Over and above ensuring that the infrastructure, the internet connectivity in the remote areas is accessible to everyone.
Kulingana na takwimu, wanafunzi zaidi ya milioni 11 wako katika vyuo vya msingi na vya upili na wote watazidi kukaa nyumbani, sababu kuu ya utumizi wa teknolojia katika masomo.
Especially with the rollout of the government laptop project, it will give a chance to children who are in the rural areas a platform where they will be taught by teachers from Nairobi and the in Turkana or very remote areas. All they would need is electricity and internet.
Siku baada ya nyingine, mitihani ya kitaifa inazidi kukaribia, huku wanafunzi wakibaki manyumbani hata zaidi, hali ambayo inawatia wazazi wao hofu, na sasa wanapigia debe masomo kwa njia ya kiteknolojia. Ben Kirira, runinga ya K24, Nairobi.